ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mambo yenu ya kienyeji yenyeji, safari ilikuwa mtu atoe maelekezo. Asante sana. Kwa kesho mtamshushia. Kwa kesho mtamshushia na waziri mkuu mtamshushia barabarani.
Hili la wachimbaji wadogo ambao wameungana kwenye vyama vyao kwenye kila mkoa wakaunda hii federation. Ni kweli nyinyi ndio wagunduzi wa madini yote, na jukumu ya serikali ya Mama Samia ni kuhakikisha kwamba huo urasimishaji wa kila mchimbaji wa madini aina yoyote unafanyika, na ninyi mkiwemo muhimu katika kufanikisha hilo. Kwa kuwa waziri mkuu atakuja hapa kesho, hana muda wa kusikiliza wasilisho la namna hiyo. Ungetaja vitu vitatu. Moja, mwambie FEMATA ni nani. La pili, mwambie malengo yake ambayo umeshasema vizuri hapo. La tatu, mweleze tu hilo kwamba FEMATA ndio mgunduzi wa haya madini yote ambayo yakishagundulika wawekezaji wakubwa wanakuja, na nyinyi kama FEMATA mtakuwa mnashughulikia na wizara na taarifa nyingine ataipata kwenye wizara yetu. Usitumie zaidi ya dakika 3. Basi.
Kwa hiyo pale alipoishia kamishna wa madini imetosha tu kwamba wizara ipo ina taasisi zake, iko taasisi kutoa jukumu mahususi, yuko wa kuratibu, yuko wa utafiti, yuko wa kuangalia records na data. Akishamaliza hapo dakika 3, kesho waziri mkuu akifika hapa ni dakika 3 tatu. Yeyote atakayeongea hapa achague mambo ya kusema kwa dakika 3. Uzuri wizara ya waziri mkuu anajua yeye ndio msimamizi mkuu wa kila kitu, kwa hiyo hahitaji story ndefu. Hilo tu ndio. Wote kwa pamoja tumeikumbatia FEMATA kwa sababu tunafahamu umuhimu wao kwamba wao ndio wagunduzi namba moja wa madini, ndio wanaenda watu wanapita huko porini wanaona viashiria, wanaanza kuanzisha migodi. Migodi mingi imevumbuliwa na mtu tu anaichunga ng'ombe au analima shamba. Na sisi sasa kama wizara tumetengeneza mfumo mzima wa kuratibu hii sekta, na katika kuwarasimisha, na ndio kazi moja ya FEMATA, kwamba kila mtu anayetaka kujihusisha na biashara madini ni lazima arasimishwe kwa kuomba leseni baada ya kupata eneo la kuchimba, na kuchimba na kuuza sokoni na kutangaza mapato yake kwa kulipia tozo ambazo serikali inachukua ya mirabaha, ukaguzi na mchango kwa jamii unaoitwa CSR au Service Levy. Hayo ndiyo mambo ambayo FEMATA inafanya. Na sisi kama wizara, hizi taasisi zote zipo kuwajengea uwezo wa FEMATA ili wafanikiwe katika hili. Na kupitia kongamano hili, jambo la mwisho ambalo nataka kusema ni fursa ya kipekee ya kwanza kuendelea kutangaza mafanikio ya sekta yetu ya madini kama taifa kupitia wachimbaji wadogo. Ni fursa pia ya kuendelea kufungamanisha wizara hii ya madini, sekta yake, na sekta zingine za uchumi wa taifa hili, kwa sababu sekta yetu imefungamana na sekta zingine muhimu kama ya ujenzi na uchukuzi, kwa sababu tunahitaji miundombinu ya kupitisha rasilimali madini, tunahitaji umeme, sehemu zingine tunahitaji maji, barabara, hata reli. Sekta zingine za uchumi kama kilimo, maana yake wote wanaofanya kazi kwenye sekta wanahitaji huduma mbalimbali, vyakula. Sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara, maana vifaa vingi tulivyoviona pale ni viwanda vya viwandani vinahitajika na migodi. Kwa hiyo kupitia kongamano hili hizi fursa zinatambulika, lakini pia taasisi za kifedha ambazo sasa hivi baada ya kuona ombwe la wachimbaji wadogo kutopata mikopo na kutopata namna ya kupata mitaji, Wizara ya Madini kupitia STAMICO na taasisi zake wameweza kuingia kwenye mahusiano ya kibiashara kupitia MOU ya wao sasa wawe wakopeshaji wa wachimbaji wadogo. Ndio maana tumeona mabenki nayo yamejitokeza pale, NMB ndio banda lao. Na kesho mtasikia kwenye taarifa kwamba tangu tuanze kuingia mahusiano miaka kama miwili tu iliyopita, Tayari zaidi ya shilingi bilioni 145 zimekopeshwa kwa wachimbaji wadogo, na wengine wamekopeshwa vifaa, wengine wamepewa fedha taslim. Na kupitia kongamano hili wale ambao wamekuja wanapata fursa ya kujua kwamba huduma gani zinapatikana wapi nchini kwa ajili ya kuendelea kufanikisha sekta ya uchimbaji wa madini kupitia wachimbaji wadogo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, tuko hapa kuja kushuhudia hili tukio. Tuja hapa kuja kuwatia moyo wachimbaji wadogo na tuhakikishie kwamba serikali ya awamu ya sita inathamini mchango wao ambao kwa hii miaka tu michache tangu tuanze kurasimisha sekta mwaka 2019 minada masoko yalipoanzishwa ya madini, wamepaa na wao kutoka kuchangia chini ya 2% kwenye pato la taifa kwa mwaka, kwenye mauzo ya wizara kwa mwaka mpaka kufikia 40% kwenye makusanyo ya wizara kufikia mwaka huu tulioko mwezi wa tatu, ambayo mchango wao wa 40% ukichanganya na wale wakubwa sasa ndio umepelekea taifa letu kutambua mchango wa sekta yetu 9.7% ya pato la taifa na kubakiza 0.3% kufikia lengo ambalo tulijiwekea kufikia mwaka 2025.
Kwa jina naitwa Engineer Joseph Kumburu, ni kaimu meneja ya kitengo cha uwazi na uwajibikaji katika taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Naibu Waziri, kazi kubwa ya TET ni kufanya ulinganishi wa taarifa mbalimbali za mapato, uzalishaji, masuala ya huduma kwenye jamii, kwenye migodi pamoja na wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa, masuala ya elimu, masuala ya utunzaji wa mazingira. Ulinganishi wa taarifa hizo, tunachukua taarifa kutoka kwa wachimbaji na watoa huduma wote wa tasnia hii, kutoka kwenye taasisi za serikali ambao wanapokea yale mapato, alafu tunafanya ulinganishi kuangalia kilicholipwa kutoka kwa wale wadau na kilichopokewa serikalini, na baadaye kila mwaka mwezi Juni tunakuwa tunatoa taarifa ya mwaka kwa ajili ya maeneo yote ambayo wamezalisha. Kwa hiyo tunakusanya hizo taarifa za jumla, lakini tunazichuja kuangalia wale ambao wameperform vizuri kwenye masuala yale ya wazi na uwajibikaji. Lakini taasisi kwa ujumla ilianzishwa mwaka 2008 ikiwa chini ya idara ya madini, lakini baadaye mwaka 2021, 2015 sheria ya madini ilibadilishwa ikaundwa kama taasisi inayojitegemea, na mpaka sasa taasisi imeanza kuundwa upya kuwa chini ya mtendaji mkuu pamoja na watendaji wengine. Makao makuu yake yako Dodoma.
Kwa jina mimi
Integrated Engineering Solution. Karibuni Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
naitwa Henry Joseph, ni meneja wa kampuni ya Godmwanga Gems Limited.
TAIS au Tanzania Integrated Engineering Solution ni kampuni ya Kitanzania, ni kampuni iliyoanzishwa na Watanzania kwa lengo la kutoa huduma za uhandisi katika nyanja mbalimbali za uhandisi.
Godmwanga Gems Limited tunajihusisha na uchimbaji wa madini mbalimbali, isipokuwa tumejikita zaidi kwenye uchimbaji wa madini ya graphite ambayo kwa sasa hivi ndiyo madini ya kimkakati, kwa sababu dunia inaenda kubadilika kutoka kutumia petroli na diesel na kutumia magari ya umeme, yani magari yanayochajiwa na unatumia na baadaye unachaji tena.
Lakini katika maonyesho haya, ajenda yetu iliyotuleta hapa ni kutengeneza teknolojia mbadala, tumeita teknolojia mbadala.
Kwa hivyo huwezi kupata hiyo betri ya magari ya umeme kama hauna graphite.
Hii ni teknolojia ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya kuboresha teknolojia zilizokuwepo za uchenjuaji ambazo tija na ufanisi wake ulikuwa ni kidogo.
Kwa hiyo graphite ni mojawapo ya item muhimu katika kutengeneza hizo betri za mitambo ya umeme. Na tunamshukuru Mungu kwamba kampuni ya Godmwanga Gems ni kampuni ya Kitanzania na sisi ndio wa kwanza Tanzania kuzalisha madini haya kutoka kwenye chimba kuwa mawe tu ya kwenye machimbo, kuya process kuwa final product na kuyasafirisha nje ya nchi.
Sisi tunatengeneza vifaa hivi hapa hapa Tanzania na kwa bei za Tanzania. Sasa hivi tuna planti ya mfano ambayo tumeitengeneza na kuijenga Kahama, ambayo inatumia mfumo huu huu, na matokeo ya mwanzo ya majaribio yanaonyesha kwamba teknolojia hii ina ufanisi wa hali ya juu.
Tumeona juzi makampuni makubwa kutoka Australia yamefika na kusaini mikataba na serikali kwa ajili ya uchimbaji wa madini haya kule kusini. Tunashukuru maana wao wamekuja, lakini sisi tulishaanza mwanzo, na tunafikiri ni baada ya bidhaa yetu kwenda nje na kuonekana, ndio maana leo tunapata matokeo haya ya wawekezaji wakubwa kutoka nje na kuja kuwekeza mahali hapo.
Lengo ni kutaka mchimbaji mdogo siku moja abadilike au mchimbaji wa kati kwa sababu ya kumuongezea ufanisi katika shughuli zake. Karibu sana.
Yeye angependa kujua hamna bei ya Kitanzania, ni bei affordable, si ndio?
Lakini pia ni wasii wa Tanzania na wazawa tuharakishe na tuzinduke kuwekeza kwenye madini haya, kwa sababu tumezoea watu wanafikiri madini ni dhahabu au tanzanite peke yake, lakini hii ni fursa ambayo inakuja duniani na ni mapinduzi ya nishati.
Kwa bei nafuu au kwa bei rahisi. Ndio maana yake, ndio maana ukasema bei ya Kitanzania. Kwa hiyo naambia ni vifaa vinavyotengenezwa Tanzania kwa bei nafuu ambayo Watanzania wanaweza wakaimudu. Hiyo ni moja, lakini pia useme mitambo hii ni ya kuchenjua madini gani?
Kwa hivyo tuanze kuiangalia fursa hii, kujifunza na kujipanga kuwekeza katika madini haya ya graphite, kwa sababu uwezo huo tunao, na sisi kama Godmwanga Gems tumeshaonyesha njia na tumeshaonyesha inawezekana.
Ili tujue kwamba wewe umefikia madini gani, tuwapate wengine wawekeze kwenye uchenjuaji wa madini mbalimbali. Maana kama unaweza kuchenjua madini ya aina mbalimbali. Dakika 2 mpaka 3 kesho isizidi.
Asante.
Mtulivu mkuu.
Yeah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.